Wako watumishi wako waliovumilia kwa wakati kujifunza na kuandaliwa kwenda kufanya kwa ubora na kwa uzuri katika utumishi huu. Ibariki neno hili ambalo tunasema nao katika dhifa hii, tunapoagana kwa upendo na kuachilia kwa ajili ya huduma watakaporudi maeneo mbalimbali uliyoyakusudia. Naomba uniwezeshe na unitie nguvu wao. Kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo nimeomba nikikuamini wewe, amen. Nataka nikupe maneno katika kitabu cha Yoshua. Ngine tuanze na ule mstari wa 6. Labda ili tuipate habari tuanze tu mwanzo pale. Ikawa baada ya Musa kufa kwake, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, pate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mstari ule wa 13 b yake pale, Bwana Mungu wenu atawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Na mstari ule wa 14 b yake anasema, mstari wa 15 a yake, hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha. Bwana alibariki neno hili. Tunapoagana, nataka nikuachie neno moja, na neno hilo, maisha yatakayokupelekea kuwa na raha kwenye utumishi, maisha yatakayokupelekea kuwa na raha katika nini? Utumishi. Yako maneno mengi sana ambayo Yesu mwenyewe aliwatia moyo wale wote walioitwa. Maana hata kina Petro waliuliza, tumeacha vyote, tulikuwa na miradi yetu ya uvuvi, nitapata nini kwako? Yesu alimwambiaje? Utapata mara 100 na kisha nini?
Uzima wa milele. Lakini Paulo naye anaandika kwenye nyaraka, karama za Mungu na wito wake hauna nini? Majuto. Na mimi nataka nikuonyeshe tu sasa, unapoondoka hapa unakwenda shambani, nataka nikwambie Mungu aliyekuita na kukuchagua anakuwazia mema katika wito na utumishi wako. Na katika utumishi wako Mungu hatazamii kwamba utakuwa na nyakati za majuto na kilio na msiba wakati wote. Anakusudia uwe na nyakati za raha. Na huo ndio mpango wa Mungu. Kiswahili cha leo cha Watanzania na cha mjini wanasema Yesu analipa na chenchi inafanya nini? Inabaki. Na huo ni ukweli. Ungekuwa na muda ningekuonyesha historia tu ya maisha yangu, ungeliamini. Maana Mungu anasema anamchukua mtu, anamnyanyua kutoka mavumbini, anampandisha, alafu anamketisha pamoja na nini? Na wakuu. Na haya yote Mungu anataka ayafanye katika maisha yako. Joshua alipoitwa amtumikie Mungu kama mwanadamu, na yeye alipata maswali, na hili swali huwa linakuwepo kwa watu wote. Kama Gideoni, si mnakumbuka? Gideoni alijiona yeye tu ni mtu wa kusimamia upulaji wa nafaka, lakini leo anaambiwa wewe utakuwa shujaa wa kuliongoza taifa na kulikomboa kwa maadui. Aligombana na Mungu, si unajua alivyomwekea ile mitihani miwili, na Mungu akamwambia, Bwana, ili uniamini nafanya. Alipoona yote aliyoyadai yametimizwa, ndipo alipokubali kwenda. Lakini tunazo habari za Musa mwenyewe. Unajua, na yeye alipojieleza, pamoja na kwamba mle ndani alikuwa na wivu kwa ajili ya Bwana. Tunakumbuka, maana alielezwa, wewe uko hapa, lakini wewe sio mtoto wa huyu, wewe ni Mwebrania na ulipatikana kwa njia hii na hii. Akaigundua hiyo siri tayari mle ndani, akawa anajisikia vibaya na kuona wivu kwa ajili ya taifa lake. Tunakumbuka alipowaona yule Mumisri anavyomtesa Mwebrania, akamnyonga akamfutilia mbali. Sasa baadaye akawaona ndugu zake pia nao wanagombana wao kwa wao, akataka nao wasaidie. Baadaye mmoja akasema, unataka na mimi kuniua kama ulivyomfanya? Kumbe mambo yangu yanajulikana. Ikabidi tu pale afanye suluhu. Si mnakumbuka eh? Na sisi wapendwa tusigombane. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Lakini unaweza ukaona pia hata Yeremia. Nakumbuka alipoitwa na Bwana anajieleza, mimi ni mtoto, nitawezaje katikati ya taifa lililoharibika namna hii? Kuna manabii wa uongo, serikali yenyewe iko kinyume na ndugu zangu. Sasa mimi ninapotabiri wananipiga vita. Hatimaye anataka ahirishe ule wito wake. Akaona tena ndani yake kuna moto unaowaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la hofu, swala la kuogopa ni jambo la kawaida kama mwanadamu, lakini yuko Mungu atutiaye nguvu ili tuishinde hofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna nini cha kutusaidia ili katika utumishi wetu tupate kufikia hiyo raha? Sasa Mungu wakati anashughulika na Joshua kuiondoa ile hofu, baadaye akampa mambo ya kutembea nayo. Haleluya! Unajua, mimi naangalia hapa hofu ya Joshua ilitengenezwa na mazingira katika maeneo makubwa manne.
Ni yeye mwenyewe alijiona, kujidunisha yeye mwenyewe. Kwa nini alijidunisha? Pamoja na mwendo wote wa kutembea na Musa na kuyashuhudia maajabu yaliyotendeka kwa mkono wa Musa, lakini yeye hakuwahi kutenda muujiza wowote. Sasa lazima tu yeye ajidunishe. Hivi kiatu hiki cha Musa kitaenea? Bwana, mimi sijawahi kufanya kamuujiza kokote, na leo nakabidhiwa kazi ya kuwaongoza hawa, niwavushe hawa. Ulikuwa ni mtihani mkubwa. Halafu sasa wamewekwa ukingoni mwa mto Yordani. Kujidunisha. Yawezekana na wewe hapa unawoga, una hofu kwa jinsi ulivyo. Wengine elimu zenu pengine za darasa la 7, wengine sijui form 4, tena nayo failure, na wengine yani ni wa kuungaunga. Ninalo neno moja, Bwana aliyekuita usijidunishe. Vyovyote ulivyo, Bwana atakutumia. Haleluya! Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na wengine mmetoka kwenye koo ambazo hazijulikani wala hazieleweki, na wengine hata kwenye dini hii hamjulikani. Una refari wa dini, mwangalizi mwenyewe hakutambui, askofu wako hakuelewi, hata mchungaji wako ulipenya penya tu kajikuta huko hapa hakuelewi, lakini yuko Mungu anayekuelewa. Usijidunishe. Na pengine umekuja hapa chuoni hata kuvaa tai umeanzia hapa. Usijidunishe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na hilo huwa ni ugonjwa mkubwa sana. Sasa Mungu anashughulika naye. Pengine hofu ya Joshua ilitengenezwa na mazingira pia ya kujua wale watu wanaokabidhiwa. Unajua lile kanisa la Musa la jangwani lilikuwa ni kanisa ambalo lina manunguniko, alafu pamoja na miujiza hawajifunzi kumnyenyekea Mungu na kumwogopa. Tunakumbuka hata alipopanda mlimani kuongea na Bwana, anashuka anakuta watu wanaabudu nini? Sasa jiulize, kanisa hilo, mmeona muujiza wa kuvushwa bahari ya Shamu, baada ya muda tu mnaharibika, wala miujiza hiyo mikubwa haiwasaidii kumjua Mungu. Ni kanisa la ajabu sana. Lakini ndio wale wazee wa kanisa waliopiga kampeni ya kutaka Musa wafanye nini? Wamwasi, kwamba wewe tu ndio anayesema na wewe Bwana Mungu, yani ni wewe tu, haiwezekani Bwana. Tunakumbuka na wale akina Miriam na nani wanatengeneza uasi. Nataka nikwambie huko unakokwenda hayo mambo yapo. Lakini mbele ya safari hela zilimharibu nani? Yuda. Roho ya uaminifu ikaanza kuondoka kila mwanzo. Angalia na wewe mbele ya safari usiharibike. Umeanza na Bwana, maliza na nani? Na Bwana. Kwa hiyo Joshua anakabidhiwa kanisa la aina hiyo, wazee wa kanisa watengeneza uasi. Tunakumbuka hata alipomwomba Bwana, sasa nimechoka, walio upande wangu waje huku na wale ambao hawanitaki wakae huko. Akamwomba Bwana, naomba utoe fundisho kutokea. Tunanielewa? Ardhi ilifanya nini? Ilipasuka ikawa meza. Lakini haya majitu pamoja na yote hayo hayakufanya nini? Hayakupona. Sasa anakabidhiwa Joshua. Hebu jiulize, unakabidhiwa kanisa la namna hiyo? Wazee wa kanisa ovyo, washirika wenyewe hawajifunzi, miujiza yote haiwasogezi kwa Bwana na kuwanyenyekesha, na hao ndio unaokabidhiwa. Hivi kama ni wewe hutaogopa? Hofu itakuingia kama mwanadamu, lakini Mungu anamwambia usiogope. Haleluya! Na ninyi wanatheolojia, neno usiogope limetajwa mara ngapi kwenye Biblia? Jamani, limetajwa kwa kila siku, usiogope. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa Joshua, mazingira namba 3 yalitengenezwa pia na Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anayemuita kumtumikia, kwa sababu Tunakumbuka kina Miriam wale walivyopigwa na ukoma. Kwa hiyo alimjua Mungu huyu, kumbe hana chalele mama. Ukichemsha na yeye mtakutana naye. Zinanielewa? Na unakumbuka alimwambia Musa, Musa na wewe kwa sababu ya kujiona wewe ndio kama mtenda miujiza. Unajua Mungu alimwambia utaiona Kanaani kwa mbali, lakini hutafani, hutaingia. Maana ilifika wakati anajiona, na kuna lugha ya majigambo aliyoitumia, ni watokeshe maji ninyi wenye nini? Shingo ngumu. Alikuwa anaona vipawa na karama na huduma na upako alionao ni wa kwake. Vipawa na karama ni za Bwana, akitutumia tumpe yeye utukufu. Ndio maana Mungu akamwambia Kanaani hutaingia. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe ilibidi amzike mwenyewe, maana aliona haya majitu ni majinga, pengine ataenda kumwabudu huyo nani? Huyo Musa. Mpaka leo tafuta kaburi la Musa hutaliona. Katika utumishi atembee kwenye mambo gani? Na mimi nataka niwaambie, Mungu hana ugomvi na wale watakaotembea siku zote wataiona raha. Haleluya! Jina la Bwana Yesu barikiwe. Hofu ilitengenezwa na Mungu alipo. Na pili, ina maaskari mahodari wa vita. Na tatu, alijua kabisa ya kwamba sisi tumetoka vita na tumetoka utumwa. Siku hiyo anaweza akawatukana, maana ana nani? Ana baba yake. Na Joshua jeuri yote ni kwa sababu alijua tunaye kiongozi aliye na nguvu, aliye na upako, hakuna litakaloshindikana. Ukianza kutiririka halafu nakuja na wanyanyua watu wanasema ndio leo tumegaini, ni msomi wa diploma anatiririka. Haleluya! Lakini hayo yote yatatokea mtakapo soma. Soma neno.
Amen.
Tafakari neno. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Hapo ndipo utakapoifanikisha nini? Njia yako. Msiende kulala usingizi kwamba ndio nimemaliza, nilikuwa nasoma mno, mambo yalikuwa magumu, sasa nipumzike. Katika kazi hii hakuna kupumzika. Tunafanya kazi mpaka dakika ya mwisho, na kazi yetu ni kuliandaa kanisa ili Bwana ajapo amkute bikira safi aliyeandaliwa tayari kuingia kwenye karamu ya mwana kondoo.
Amen.
Hiyo ndio kazi ulionayo. Bwana wa mbingu na nchi awabariki sana. Na watakieni raha kwenye utumishi wenu. Tukikutana mseme Bwana amenitokea. Tukikutana mseme injili inalipa na change inatokea. Nisisikie habari mbaya mtu amerudi kwenye uvuvi wake. Nisisikie habari mbaya mtu amerudi kwenye biashara yake, ameachana na injili. Injili inalipa, change inabaki, mtakuwa na raha. Bwana wabariki. Simama niombe na wewe. Bwana uliye waita, lishe kundi lako wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole. Hebu weka mkono wako kifuani. Onya hata leo wataka takatifu nawe wauliza tena, nani aliye atakaye Tayari, tayari Bwana wangu, tume nitume, tume ni Bwana ulivyo alubiri wahubiri wako sana. Lakini wewe waweza tufanya neno lako tulijue tena. Haleluya, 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 haleluya. Baba, ni jioni ya pekee tunapoagana na wapendwa wetu, tunaombea neema ya pekee waingiapo shambani mwako. Umewakusudia mema katika wito na utumishi huu, hawajaingia kwa bahati mbaya. E Bwana wa mabwana, panua midomo yako, sema na Bwana, na Bwana. Ni usiku wa pekee mwa Bwana, watu watatawanyika, watu watakutana na mazingira, watu watakutana, akatembea na wewe, akayasawazisha mapito yako, Wa kizazi hiki ndani ya kanisa hili, kajifunue kipekee, woga na mashaka yaondoke ndani yake kwa jina la Yesu. Ninambariki mtumishi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.